Bigi, nenda kamwangalie leo Bigi. Siku tatu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa maradhi Bigi, yule sio Bigi tena. Bigi nguo zake zote zinabelebeta, Bigi kitambi kimepwaya. Bigi ukiangalia mguu wake, kama kidole cha mtoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia. Bigi yule alikuwa tajiri, Bigi yule imemzunguka vyakula, lakini haoni ladha ya vyakula. Ndio ungeniona mimi ungejua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, salamu abdihi istafa wa ala khairi nabihi istafa munazil alayhi min rabbih laqad ja'akum ar-rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. لفيق الأرض الحجاز حبيب نور العيون وللقلوب طبيب، وفي السماء محمد وفي الأرض أحمد وعند الإله مكرم ومحبوب. يا حبيب القلوب بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. إن الحمام ينوح من علم النوى وأنا أنوح مخافة ديان. يا واحدا في ملكه ما له الثان، أنسى فتذكرني في كل ناهبة فكيف أنساك يا من لست تنساني. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت بين الأقوان بدنا نيرا. أحبتي في الله، حياكم الله وطبتم وطاب ممشاكم وبيتم من الجنة منزلا، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان الرسول الله صلى الله عليه وسلم حيا وباقيا. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في الله، قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, bila kusahau kumuomba ziada za kheri zimwendee kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, aya niliyotangulia kuisoma itakuwa ndiyo mawaidha yetu ya leo, itakuwa ndiyo sababu ya ufunguzi wa mada yetu ya leo. Na siku ya jana khutba yetu tulizungumza mada hii pia, lakini sababu iliyonipelekea kuizungumzia tena mada hii kwa mara nyingine, nataka jamii ya Kiislamu, jamii hii iliyokuwa bora na salama, ijifunze kupitia aya hii mambo makubwa sana, mambo ambayo naamini bila shaka kabisa watu watanufaika, watu watafaidika. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaweka karibu na pepo. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha uadilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha wema. Mambo haya mawili ambayo tumeanza nayo ni miongoni mwa mambo makubwa sana Uadilifu, wema. Mwanadamu yeyote atakayesifika na mambo haya mawili ni mambo miongoni mwa mambo makubwa sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalia wewe Muislamu ambaye unaswali swala tano, unaswali swala za sunna, Allah akakujalia mambo mawili ukaona yatekeleza pasavyo, ukawa mwadilifu, lakini ukawa unafanya wema kwa watu, tayari umefikia makamu ya daraja ya juu sana, kwa sababu unatembea katika akhlaqi iliyokuwa njema. Ndugu zangu katika imani, pia tufahamu ya kuwa silaha ya mwanadamu katika dunia hii sio mali. Silaha ya mwanadamu katika dunia hii sio cheo, kwa kuwa anakaa katika kiti cha kuzunguka, la, bali ni akhlaqi njema. Mtu akipendeza kwa tabia huonekana mrembo hata kama hana sura ya kuvutia. Akhlaqi njema ni taa ang'avu isiyozimika. Akhlaqi njema ni daraja ya wale ambao wamefanikiwa katika maisha haya. Uwe na mali utakavyokuwa na mali, uwe na cheo utakavyokuwa na cheo, mali zako zikiambatana na tabia chafu, cheo chako kikiambatana na tabia mbaya, katika dunia wewe umekosa silaha kubwa sana. Unaweza ukapata jambo lolote la tatizo, umepata ajali ya gari, umepata ajali ya pikipiki, nani atakusaidia hali ya kuwa watu wote wanajua tabia yako? Pamoja na cheo chako ulichokuwa nacho, pamoja na pesa ulizokuwa nazo, pesa zitanyanyuka wewe kukushika, kukuamsha kutokana na tatizo lile na ajali ile au na matatizo yale uliyokumbana nayo. Lakini twende kwa mwenye akhlaki mzuri, akiwaona watu anawasalimia, akiwaona watu anazungumza nao vizuri, akiona jeneza anapeleka, anafanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha, mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Watu waliupenda Uislamu kumuona tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zake. Alikuwa mwadilifu Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpelekee shilingi 20,000 chenji chenji, 200 200 au 500 500, kaa miaka 7 miaka 10, ukienda unazikuta pesa zako kama zilivyo. Huyo ndo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi na wewe leo tuna uadilifu, mimi na wewe leo tuna wema. Leo Muislamu kwa Muislamu, watu hamna watu wenye chuki kubwa katika zama za leo kama Waislamu kwa Waislamu, kwa sababu ya tofauti za kimadhehebu, tofauti za kiitikadi, tofauti ya mambo madogo madogo sana yamepelekea kuharibu msingi wetu Waislamu kama Waislamu. Tunatukanana, tunasimama sehemu mbalimbali kutoa salamu, mtu atikii ile salamu yake. Aliyakuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ametueleza madhara makubwa kabisa, madhara ambayo yanapatikana kwa mtu asiyekubali kuitikia salamu ya ndugu yake. Ametueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama umuhimu wa salamu, umuhimu wa watu kupendana, umuhimu wa kutoleana salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, toleeni salamu baina yenu. Tena Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia maswahaba, hal adullukum ala shay'in, nikujulisheni juu ya jambo mtakapolifanya jambo hilo mtapendana. Akasema toleeni, toleaneni salamu baina yenu. Waislamu tunaswali swala tano, nguzo za swala tunatekeleza vile vile, hakuna utofauti. Tunageukia kibla wote wote, tunamwamini Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lakini yanapotokea majambo katika jamii, eti kwa kuwa labda kwa kuwa tu tumetofautiana, huyu anataka khitma, huyu hataki khitma, huyu anataka kunuti, huyu hataki kunuti, huyu anapeleka jeneza kwa la ilaha illallah, huyu hataki kupeleka kwa la ilaha illallah, ndo tayari tumejenga uhusiano mbaya baina ya Waislamu kwa Waislamu, ikapelekea kuongeleana maneno machafu, ikapelekea kusengenyana, ikapelekea kuharibiana katika miamala mbalimbali. Inna Allaha ya'murukum bil adli, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na kuamrisheni uadilifu, wal ihsani, na kufanya mambo yaliyokuwa mazuri mazuri, na kufanya ihsani na kufanya wema kwa watu. Allah akaendelea akasema, wayanha anil fahshai wal munkar, na akakataza uchafu. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza uchafu na mambo maovu na dhulma.
Allah subhanahu wa ta'ala amekataza uovu, Allah amekataza uchafu, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza dhulma. Dhulma leo tunaziona kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Uovu leo tunauona kwa Waislamu hata wasiokuwa Waislamu. Wakati huo tunajinasibisha kabisa sisi tunafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafuata Qurani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka tukajipatika majina kuwa watu wa sunna, tukajipatika majina kuwa ni salafi, watu wema waliotangulia. Cha ajabu tunapita katika majengo yale wanayokopesha, wallahi unasikitika mtu kabisa, unaamini kavaa kanzu, yuko na ndevu mashallah, kavaa kofia, mswaliji mzuri, unamuona katika vibanda vya kukopesha pesa za riba, anaingia bila wasiwasi wowote, tena anasimamisha gari yake pembeni, anaingia anaenda kukopa. Mtu unashangaa, huyu si mtu wa sunna huyu, huyu si mtu mwema huyu, huyu si anajiita jina fulani huyu, lakini anaingia katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza moja kwa moja. Mara ngapi mimi na wewe tumeona mtu ana mke wake, tena ana wake wawili watatu, lakini bado hatosheki, anaongeza vimada vingine nje, anampangia nyumba kimada, anamjengea. Wakati mwingine hajamuoa na ana lengo la kumuoa, anazini naye, aliyakuwa anajitangazia majina mazuri mazuri na kufanya vitu vizuri, watu tunamwona anaswali, anafanya mambo mbalimbali. Ibn Qayyim anasema ad-dinu huwa al-khulqi, dini ni tabia. Faman zada alayka fil akhlaqi, basi atakaye kuzidi kwa tabia, zada alayka fi tadayun, huyo amekuzidi katika kushikamana na dini. Huyu akawa na tabia mzuri mashallah, anaswali, anawasalimia watu, amejiepusha na mambo machafu machafu, hata kama asipojiita jina lolote katika wema waliotangulia, akajiita swali, akajiita salafi, akajiita nani, akajiita nani, bado huyo anakuwa katika wikaya mzuri, kinga mzuri, na akawa mtu bora aliyeshikamana na dini kuliko kujiita majina mazuri mazuri lakini tukawa na tabia chafu. Tunajiita majina mazuri mazuri, tuna roho mbaya. Tunajiita majina mazuri mazuri, tunaharibiana. Tunajiita majina mazuri mazuri, lakini uzuri haupo katika akhlaqi zetu. Inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Mwisho kabisa Allah akasemaje? Wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anawaimiza, Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni mawaidha, la'allakum tadhakkaruna, huenda mkakumbuka. Ndugu zangu katika imani, leo dini imebakia kwenye mavazi. Tena Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alipowazungumzia makhawariji, Mtume wa Allah anasema takrauna salatakum ma'a salatihim, mtazichukia swala zenu pamoja na swala zao. Mkiwaangalia namna wanavyoswali mtakasirika, mtaona mtazikasirika kabisa swala zenu kwamba mimi bwana siswali na inama inama tu. Makhawariji wanaswali kwa khushu'i, wametulizana, ndevu zimechanwa zimetulia, kanzu imenyoshwa safi kabisa. Utazichukia swala yako ukiangalia swala zao namna wanavyojipamba na ibada vizuri. Lakini Mtume wa Allah anasemaje? Kilabu ahli nari, ni mbwa wa watu wa motoni. La ilaha illa Allah. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anatutaka mimi na wewe tujijenge katika tabia iliyokuwa safi kabisa. Aya hii inatufundisha ndugu zangu Waislamu, Uislamu umejengwa juu ya msingi wa uadilifu na ihsani, kwa maana wema, na msingi wa maisha ya kijamii. Huu ndio msingi wa maisha ya jamii yenye amani na huruma. Jamii yetu ni jamii yenye amani, alhamdulillah. Jamii yetu ni jamii ya watu wenye huruma. Allah subhanahu wa ta'ala anatujengea msingi, msingi mzuri sana, msingi ambao mimi na wewe tunaweza kuishi nao vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi, almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu waman kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi waman faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yaumil qiyamah waman satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama. Sikiliza vizuri kwa makini maneno hayo. Maneno haya ni ya mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Tena Muislamu, ndugu wa Kiislamu una nguvu sana kuliko udugu wa damu. Muislamu ndugu yake Muislamu hamdhulumu wala muache adhulumiwe. Na mwenye kumuondoshea Muislamu dhiki moja katika dunia, Allah atamuondoshea dhiki moja siku ya Kiyama huko akhera. Na mwenye kumstiri Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Angalia maneno makubwa hayo, angalia fursa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa. Mwenye kumwondoshea shida ndugu yake Muislamu duniani ni sehemu ambayo yenye matatizo, lakini matatizo yake ni yenye kuondoka. Akhera ni sehemu yenye matatizo kwa wabaya, lakini matatizo yake si yenye kuondoka, ya kudumu. Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza hapa, mtume wa Allah anasema yeyote mwenye kumwondoshea Muislamu jambo moja, yeyote mwenye kumwondoshea Muislamu dhiki, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea dhiki siku ya Kiyama. Siku ngumu, umebanwa tayari, umefeli, hesabu zako zinakataa. Allah subhanahu wa ta'ala hajaridhishwa na kile ulichokifanya. Allah ameona matendo yako mazuri, ameona matendo yako mabaya, wakakuweka katika mizani upimwe, lakini matendo yako mengi ya ovyo hayajaridhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukakuwa duniani ulikutana na ndugu yako katika imani, ukamsaidia, ukampa msaada Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lile, inawezekana moja kwa moja ukapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukasaidiwa siku ya Kiyama. Umefanya mambo mangapi ya aibu na fedheha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala duniani akakustiri. Siku ya Kiyama, ikiwa mtu umemstiri katika jambo fulani, Allah siku ya Kiyama akufedheshi, na wewe pia Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhesha. Ndugu zangu katika imani, mimi pamoja na wewe tunatakiwa tustiriane. Tupo katika dunia yenye mashakiri, tupo katika dunia yenye matatizo mbalimbali. Allah anatuambiaje? Walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiris sabirin الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah anasema wala nabluwannakum, tutakujaribuni, min khawfin, kutokana na hofu, waljui, na njaa, wa naqsin min alamwali, na upungufu wa mali, wal anfus, na nafsi, wathamarati, na matunda. Wabashiri sabirin, basi wape bishara njema, wabashirie watu wenye kufanya subra, waje kufanya subira ambao idha asabatuhum musibatun qalu, unapowakuta msiba wanasema inna lillahi, hakika sisi ni wa Allah, wa inna ilaihi rajiun, na kwake bila shaka kabisa tutarejea. Tunaona Allah subhanahu wa ta'ala ametutangazia tutafikiwa na mitihani, tutafikiwa na mabalaa mbalimbali, tutafikiwa na mitihani, tutafikiwa na mambo mbalimbali. Ndugu zangu, katika mitihani mikubwa kuna wagonjwa mahospitali, katika mitihani mikubwa kuna wafungwa, kuna maabusu. Siku moja nilikuwa nafuatilia interview ya Millard Ayo na Hasani Mwakinyo, yule bondia mpambanaji yule. Katika mazungumzo makubwa ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyashike, alizungumzia kuhusiana na wafungwa, kuhusiana na maabusu, hali mbaya, mtu anakosa, kasingiziwa tu, kasingiziwa jambo hajalifanya kweli, lakini kutokana na uzito wa jambo lile, mtu ana bilioni 3.9 sijui uko ngapi ngapi, pesa zake hazifanyi kazi yoyote kwa sababu ya kusingiziwa jambo kama lile. Kuna watu wako pale wamekaa miaka na miaka, jamaa zao, familia zao hawana taarifa, wanajua wakashakufa tayari, wameshamsomea hitima, wameshamfanyia dua, Ndio unapigiwa simu, bwana fulani yuko mahabusu huku. Kuna watu hapo pale wamedhulumiwa, wamepelekwa kesi si za kwao. Mimi pamoja na wewe, kama vile ambavyo mimi na wewe tunaenda kuangalia wagonjwa, lakini pia tuende siku moja moja, tuwe na desturi, tuwe na kawaida ya kwenda kuangalia mahabusu, ya kwenda kuangalia wafungwa, ya kwenda kuangalia kujua hali zao, kuwasaidia pia ni katika mambo ya muhimu na ni mambo makubwa sana ambayo Uislamu unataka kwenye kumsaidia. Mwenye kumsaidia ndugu yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia ndugu yake. Lakini pia Allah akatuambia katika suratu Dahr, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wayut'imuna at'am, na huwalisha chakula ala hubbi, juu ya kukipenda kwake, miskina, kwanza akatajwa maskini, watu wasiojiweza, wayatiman, na mayatima, wa asira, na mateka na wafungwa, watu ambao wako chini ya ulinzi, hawana uhuru, hawatumii simu kama mimi na wewe, hatupandi bodaboda, magari, daladala, tukamua kwenda tunakotaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia watu hawa, wanawasaidia kwa kuwa hata kama vile vitu wanavipenda wanawapa kwa ajili ya Allah, wanawapelekea mavazi, wanawapelekea nguo, wanawapelekea viwembe, wanawapelekea sabuni, wanawapelekea mahitaji mbalimbali na kuwapa maneno mazuri ya kuwatia faraja, ili wakitoka wawasaidie na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia na kuombea dua, wakitoka wawe watu wema katika jamii. Wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunakulisheni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu nyinyi jazaan, malipo, wala shukura, wala mtu ambie asante asante, tunashukuru sana. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye atatulipa. Ndugu zangu katika imani, muda wetu umekwenda sana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati mwingine atujalie kila la kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi pamoja na wewe kuwa ni wema, wenye kufanya uadilifu, watu wenye kuwa na imani thabiti ya dini ya Uislamu, lakini pia tuwe ni watu wenye kuangalia wagonjwa, kwa sababu kuangalia wagonjwa ni miongoni mwa mambo makubwa sana. Tena tunaambiwa katika hadithi al-Qudusi, qala azza wa jalla, ya ibn Adam, Allah atasema, ee mwanadamu, maridtu, nimeumwa, falam taudani, nimeumwa na wala hujaja kuniangalia. Qala ya rabbi, mja atasema, ewe Mola wangu, kaifa auduka wa anta rabbul alamin, vipi nije kukuangalia, vipi uumwe ya Rabbi, wewe ndo Mola wa ulimwengu wote ya Rabbi. Qala, Allah atasema, ama alimta anna abdi fulanan, ukujua kwamba mja wangu fulani maridha falam ta'udhu, anaumwa na wala kwenda kumwangalia. Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu, Allah anasema laiti wewe ungeenda kuniangalia kule hospitali, basi ungenikuta mbele yake, ungeniona mimi. Bonge anaumwa, alikuwa mnene, mtaani kote wanamwita Bonge, Bigi. Nenda kamwangalie leo Bigi, siku tatu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa maradhi Bigi, yule sio Bigi tena. Bigi nguo zake zote zinabelebeta, Bigi kitambi kimepwaya, Bigi ukiangalia mguu wake, mkiangalia mguu wake kama kidole cha mtoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia. Bigi yule alikuwa tajiri, Bigi yule imemzunguka vyakula, lakini haoni ladha ya vyakula. Ndio ungeniona mimi ungejua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuwe na kawaida ya kuangalia watu ambao wametuzidi matatizo, tuende kuwasaidia wale watu, Allah atatusaidia. Tuende kuwanyanyua mayatima, Allah atatunyanyua. Tuende kuyanyanyua mayatima, Allah atatunyanyua. Tuende kuyanyanyua wagonjwa, kuombea dua, kuwapa faraja mbalimbali, Allah atatusaidia na kutunyanyua. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kutoka asubuhi kwa ajili ya kwenda kuangalia wagonjwa, malaika 70,000 wanamwombea dua mtu yule mpaka jioni. Jambo kubwa sana. Tuwasaidie watu na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia. Ndugu zangu katika imani, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Ala sita kutana tena hapa inshallah kwa idhini ya Allah. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.